Haya twende. Haya twende. Haya twende.
Angalia mbele.
Haya twende.
NEY TV tupo hapa leo kata ya Mkuza wilaya ya Kibaha. Nipo hapa na mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kibaha mjini, ndugu Ramadhani Kazembe. Ndugu Ramadhani Kazembe ameanzisha utaratibu wake wa kutembelea kata kwa kata. Atatuelezea utaratibu huu ni upi na kwa nini ameuanzisha. Karibu ndugu mwenyekiti, hebu tuelezee hili ni jambo gani? Naona asubuhi asubuhi vijana wamechangamka, mambo yanaonekana mazoezi. Hili ni jambo gani na watazamaji wangependa kujua kwa nini umeanzisha hili jambo?
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Hii ni kampeni yetu maalum kabisa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia maelekezo ambayo ameyatoa kupitia Waziri Mkuu kuhakikisha kwenye kila wilaya, kila kata, kila mtaa kunakuwa kuna utaratibu maalum wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiepusha na magonjwa ambayo si ambukiza. Na sisi Kibaha tumeanzisha Kibaha Fitness Club ambayo inaratibiwa na Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Tunapita kata kwa kata kuhamasisha wananchi kwenye kila eneo kuhakikisha wanafanya mazoezi kujiepusha na magonjwa ambayo si ambukiza. Lakini pia tumeweka kauli mbiu yetu, tunajenga jamii, tunajenga afya. Tunaunganisha wananchi wa Tanzania ambao kwenye eneo husika, kuunganisha kwenye pia kuishi kama ndugu, rafiki, lakini pia kushiriki mambo mbalimbali. Lakini pia tunaamini kwenye kufanya mazoezi, kwanza unatengeneza mzunguko wa damu kuwa sawa, lakini pia unajenga afya yako na kuimarisha afya yako, kujiepusha na magonjwa ambayo sio ambukiza. Hiyo kampeni hii pia tunatembelea miradi mbalimbali, angalau mradi wa afya, lakini pia na mradi wa miradi ya elimu, kujionea namna gani ambavyo serikali ya awamu ya sita inatekeleza miradi yake kwa wananchi wake ambayo imeaminiwa mwaka 2020 mpaka 2025 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo leo kama kata ya Mkuza tutatembelea mradi wa zahanati ya kata ya Mkuza, lakini pia tutatembelea mradi wa elimu kwenye shule ya msingi Kibaha pale Tanita. Lengo madhumuni kwenda kuwaonyesha Watanzania ni namna gani ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana mbunge wetu wa jimbo la Kibaha mjini Mheshimiwa Sylvester Francis Koka wanatekeleza vilivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Ndugu mtazamaji, na wewe nadhani umesikia kabisa. Hii ni kampeni kabambe, kampeni ambayo anatembea kata kwa kata. Hebu tueleze mpaka sasa hii ni kata ya ngapi na mafanikio unaonaje? Kwa sababu naamini kwamba sisi vijana wengi tunaoshinda mitandaoni hatuhangaiki kuangalia maendeleo. Umeanzisha hili jambo kwa maana kuhamasisha watu kujua vitu vinavyoendelea katika kata zao, hasa anavyofanya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa vitu anavyofanya.
Ndio.
Hebu tuambie ni kata ya ngapi na mategemeo yako kuzunguka kata zote?
Sana ndugu mtangazaji, kampeni yetu itatembea kata kwa kata. Leo ni kata ya tatu. Tulianza kata ya Tumbi, wiki iliyopita tulikuwa kata ya Sofu na leo tuko kata ya Mkuza. Lakini ile mwisho wa mwezi tunakuwa tunashirikiana na mkuu wetu wa wilaya, lakini pia na maafisa wa serikali na wananchi kwa ujumla kwenye eneo moja la kufanya jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo leo ni kata ya tatu kwenye kata ya Mkuza. Asante.
Vipi sasa unahamasisha nini kwa kata zinazofuata sasa matukio mapokeo ya watu kuja? Mategemeo yako ni ipi? Hebu waambie ndugu watazamaji au waambie ndugu wanaopenda kufanya mazoezi, lakini pia wanaopenda wanaosema sema sana mitandaoni lakini hawajaona maendeleo. Wewe umeanzisha hili jambo kufika katika miradi, unawaambia nini sasa kata?
Kimsingi kata ambazo bado kwanza ni wahamasishano wajiandae, tunakuja. Wajiandae, tunakuja. Kibaha Fitness Club tumeamua na tunaweza. Lakini pia mafanikio ni makubwa. Wengi walikuwa hawafahamu kama nini ambacho kimefanyika na wengi wanajionea. Kwa mfano tulipokuwa kwenye kata ya Sofu tumejionea zahanati kubwa kabisa yenye thamani ya takriban milioni 277 ambayo Mheshimiwa Rais ametoa. Lakini pia tumejionea shule bora kabisa ya sekondari ambayo inafahamika kwa jina la Koka Sekondari, shule ambayo iko compact, shule bora, shule ambayo ina uwezo mkubwa, lakini mafanikio ni makubwa. Lakini pia tumejionea mradi wa barabara kilomita takriban kilomita 1.2 kwenye kata ya Sofu. Kwa hiyo watu wanajionea na wanafahamu nini ambacho serikali inafanya.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ndugu mtazamaji, acha kukaa nyumbani, njoo ufanye mazoezi, utapata afya, lakini pia unajua maendeleo yanafanyika katika kata yetu. Je, tutakuwa na diwani labda?
Leo pia tutakuwa tuna diwani wa kata ya Mkuza, ndugu yangu Focus Bundala, kama ilivyo kwenye makata zingine tulipopita. Tulikuwa na Mheshimiwa Chokala kata ya Tumbi, lakini tulikuwa na Mheshimiwa Musa Ndomba Sofu, na leo tutakuwa naye Mheshimiwa Focus Paul Bundala.
Ndugu mtazamaji, acha kulalamika, njoo ujue serikali yako imefanya nini. Umoja wa Vijana wilaya ya Kibaha mjini unafanya hilo kukuonyesha kwa kuthibitishia. Endelea kufuatilia NEY TV ili ujue kata ya Mkuza nini kinachoendelea. Asante sana. Hii ni NEY TV, bado tupo katika ile Kibaha Fitness Club na hapa tupo kituo cha kwanza katika zahanati ya Mkuza. Umoja wa Vijana umeamua kutembea kuiona miradi kwa kutumia mazoezi. Nipo hapa na katibu hamasa wa UVCCM wilaya ya Kibaha mjini.
Katibu, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona sasa tunaendelea katika mazoezi yetu ya Kibaha Fitness Club na hapa tupo kituo cha kwanza. Unawaambia nini sasa wale ambao watakuwa wanahitaji tena kujua kituo cha pili tunaenda kituo kipi, na unahamasisha vipi hapa tuwakuta hata angalau watu katika maeneo husika, sababu hii ni jambo la Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa, na hapa tumeona hii zahanati ya Mkuza. Unawaambia nini na unahamasisha nini tukute wengine katika maeneo husika?
Huu ni mwendelezo wetu wa Kibaha Fitness Club kama ilivyoanzishwa kwa lengo lake la kujenga afya na kujenga jamii, ni kuhamasisha usafi na michezo, lakini kuweka miili safi kiafya ili kuweza kuleta uchumi endelevu katika taifa letu. Na hapa leo tumetembelea kituo cha zahanati kata ya Mkuza, tunafanya usafi kwa ruti yetu fupi. Tukimaliza hapa tunaelekea Bungo na tunamalizia uwanjani kwa ajili ya mechi fupi, kuzungumza na jamii ambao kuangalia ni miradi gani na ajenda ipi ambayo imetekeleza ndani ya kata ya Mkuza kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuangalia kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kuunga juhudi mkono na sisi tumeona tunaendelea na kata zingine zinazofuata zijiandae kama alivyojiandaa Mkuza, lakini vijana wengi, wazee, watu wa rika mbalimbali, makundi mbalimbali wajitokeze kuunga juhudi hii mkono, lakini kuhakikisha watu wanafanya mazoezi. Lakini kubwa kuliko, tukutane mwisho wa mwezi tunasafisha Kibaha.
Tunaona tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa. CCM na kawaida yenu unasema mafiga matatu kwa maana ya diwani, mbunge na rais. Lakini pia tunaenda katika serikali ya mtaa. Mimi naamini chama chochote kinakudhibiti vizuri ni kushinda kuanzia ngazi ya mtaa. Unahamasisha nini vijana kugombea? Vijana wamekuwa wengi wanaogopa, naona hizi nafasi za wenyekiti wa mtaa au wajumbe ni za wazee tu, lakini vijana wapo. Naona mambo yanaendelea. Hili jambo limefanywa kuanzia ngazi ya mtaa, kata, mbunge kwa maana ya jimbo na kwa maana ya taifa kwa maana ya rais. Unahamasisha nini vijana kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa?
Kwanza kabisa vijana tuthubutu, tujipime, tuangalie uwezo tuliokuwa nao na vile ambavyo tunaweza kuvifanya kwa jamii kwa ajili ya kuleta maendeleo stahiki kwa jamii. Tuweze kujitokeza, tuchukue fomu kwa nia njema, tusichukue fomu kwa makundi, kwa miemko, tuchukue fomu kwa nia njema ya taifa letu, lakini tuchukue fomu kuhakikisha mimi mwenyewe nina uwezo wa kuongoza, maana kuongoza sio jambo dogo, lakini vile vile tusirudi nyuma, kwa sababu Chama cha Mapinduzi vijana ndio sehemu ya kuoka viongozi. Kwa hiyo tukirudi nyuma tutaondokana na hii slogan ya kusema vijana wanaokwa katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tushaokwa na tumeiva. Tujitokeze katika kuchukua fomu, lakini vyama vingine pia viongeze juhudi, zichukue fomu, tufanye uchaguzi wa huru na haki ili kufanya demokrasia na kuendana na fara ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante sana katibu hamasa.
Shukrani sana.
Ndugu watazamaji, umesikia mwenyewe, vijana tujitokeze katika kugombea serikali ya mtaa. Na haya umeona, bado tunaendelea. Endelea kufuatilia ujue kituo kinachofuata. Ndugu mtazamaji wa NEY TV, hiki ndio kituo cha mwisho ambapo tupo katika shule ya msingi Kibaha. Tumekuja kujionea maendeleo ya shule ya msingi, kwa maana ya shule ya msingi serikali iliweza kuchangia maendeleo katika kujenga choo cha watoto kwa maana ya wanafunzi. Hapa nipo na mwenyekiti wa vijana kata ya Mkuza, atatuelezea amefurahia vipi ujio huu wa jogging katika kata yake, lakini pia ataelezea mafanikio ya jogging, kipi amejifunza kutokana na hii jogging ya Kibaha Fitness Club. Karibu mwenyekiti.
Asante
Tambulisho.
ndugu, kwa majina naitwa Hamisi Mshamu Kibonge, nipo hapa shule ya msingi Kibaha katika kata yangu ya Mkuza. Jogi ni nzuri, cha kwanza tumejuana watu wengi, tumekutana na watu wengi, lakini pia tumepokea viongozi leo asubuhi kutoka wilaya, wajumbe kamati ya utekelezaji wilaya ya Kibaha mjini ikiongozwa na mwenyekiti wetu Kazembe. Lakini pia katika jambo hili la leo, faida nyingine tuliyoipata ni mazoezi. Mwili wetu uko vizuri kwa sasa, nasikia mwili wangu ni mwepesi, hata kitambi baada ya muda fulani kitaisha na kitapotea kabisa. Lakini pia tuko hapa shule ya msingi Kibaha kama ulivyosikia hapo, kuja kuangalia vyoo, lakini licha ya vyoo tukuja kuangalia jengo la kituo cha walimu liko pale. Lakini pia mambo mengi yamefanyika kama unavyoona shule ya msingi Kibaha miaka ya 2000 tuliosoma sisi haikuwa hivi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji huu, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo nipende kusema naipongeza serikali kwa ujumla wake, lakini pia na viongozi wote ngazi ya chama na serikali pia.
Unaahidi nini sasa Chama cha Mapinduzi, kwa maana wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, unaahidi nini katika kuelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa hapo miezi ijayo, kwa maana kwamba hichi kinachotekelezeka kimetekelezwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa maana mwenyekiti serikali ya mtaa, unaahidi nini ushindi katika chama ili kuelezea miradi iliyofanyika katika mtaa huu?
Kwa kuwa miradi iko sawa na kila kitu kimefanyika kwa 100%, hatuna deni. Ahadi yangu ni 100% ushindi Kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao watakwenda kushiriki au watakwenda kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Ushindi ni lazima, sio hiari.
Unatoa nini wito kwa vijana ambao watapenda kugombea, kwa maana kwamba mambo yanaendelea lakini kuna vijana wanakuwa wanaogopa? Unatoa nini wito kwa nini vijana kuja kugombea ili kupata madaraka?
Mimi ni kijana na nawapongeza, lakini pia nawaomba vijana wote washiriki, na kila kijana ndio mtu wangu mimi. Kwa ukijua wewe kijana una mpango wa kugombea, chukua fomu gombea, nitakuunga mkono kwa 100%.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Bado tupo katika shule ya msingi Kibaha, kwa maana ya kwamba tupo katika hapa tunaendelea kuongea na viongozi mbalimbali. Nipo hapa na mwenyekiti wa CCM kata ya Mkuza, atatuelezea ujio wa Kibaha Fitness Jogging katika kata yake, lakini pia kuna baadhi ya maagizo mwenyekiti wa vijana ameyatoa kwa maana katika kusimamia ili tunapoelekea katika uchaguzi huu wa serikali ya mtaa na uchaguzi mkuu tuweze kupata yale mafiga matatu ya uhakika. Karibu mwenyekiti, hebu jitambulishe, lakini pia ungependa kueleza nini ujio wa vijana katika kata yako?
Asante. Kwanza naitwa Matata Ismaili Abdalla Ngolo. Ndiye mwenyekiti wa CCM kata ya Mkuza, lakini ndio msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Mkuza. Na leo kwa bahati nzuri tumetembelewa na Vijana Fitness Center ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa UVCCM wilaya ya Kibaha mjini, ndugu Ramadhani Kazembe. Kwa kweli ujio huu sisi binafsi tumeupokea kwa amani, lakini pia kwa furaha kubwa sana, hasa ikichukulia kwamba hii ni hamasa kwa vijana lakini na watu wazima, wana CCM na wasio wana CCM. Kwanza ili wajue kwamba mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya, kwa maana ya kwamba ukifanya mazoezi hata yale maradhi madogo madogo yanaondoka. Lakini pia amekuja kutuhamasisha namna bora ya kusimamia miradi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezwa chini ya uongozi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Diwani, lakini pia Mheshimiwa mbunge wetu Sylvester Francis Koka, lakini pia fedha nyingi ambazo zimeletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mwaka wa fedha huu 2023 2024. Niseme tu ipo miradi mwenyekiti wa UVCCM ameikagua, ikiwepo ujenzi wa vyoo matundu 15 ambayo yamegharimu si chini ya shilingi milioni 28 na yote yamekamilika. Ipo asilimia ndogo sana imebaki ambayo ni kuweka maji tu, na taratibu nyingine zinakamilika ili kuweza kupeleka maji pale vyooni vizinduliwe vianze kufanya kazi. Lakini nimshukuru pia mama yetu Samia Suluhu Hassan na mheshimiwa mbunge, fedha hizi zimetumika vizuri sana na zimetumika kwa miradi ambayo iliyokusudiwa. Kwa hiyo nipongeze sana viongozi wetu waliosimamia mradi huu mpaka umekamilika. Lakini mwenyekiti pia amepita madarasani, ameona madarasa. Shule hii kama tutakumbuka ilikuwa chakavu sana, ni shule kongwe, shule yote ilikuwa imechoka. Yapo madarasa ambayo yameongezwa, lakini ukarabati umefanyika wa madarasa yote, kwa maana ya kwamba shule nzima imekarabatiwa kwa kuongezwa kozi kama 5 hivi kwenda juu, lakini pia kupauliwa upya kwa bati mpya na kuwekwa ceiling board ndani. Kwa shule imekuwa mpya, imeanza upya kama vile shule imejengwa mwaka huu. Yote hiyo ni fedha, yote hiyo ni jitihada mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni jitihada mbunge wetu Sylvester Francis Koka, lakini kazi nzuri pia Mheshimiwa Diwani Focus Paul Bundala, kazi nzuri ya mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Safi Shabani Pazi. Kwa hiyo nishukuru sana jogging hii kwa kuja kutuamsha.
Jina naitwa ndugu Mohamed Said Lwambo, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika tawi la Tanita zima la jogging ambalo lilianzishwa na ndugu yetu Ramadhani Kazembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika wilaya hii ya Kibaha mji. Jogging hii ilikuwa na maandalizi mengi, lakini kikubwa kati ya malengo yake ilikuwa ni kuhamasisha undugu, lakini pia kujenga afya katika vijana ambao wanapatikana ndani nzima ya wilaya, lakini pia hususani katika vijana wote wanaopatikana katika kata ya Mkuza. Zoezi hili lilikuwepo na mambo mengi, hususani kutembelea miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na imekamilika katika ngazi hii ya kata hii ya Mkuza. Miradi hii imewezeshwa na shule ya msingi Kibaha imeboreshwa pamoja na kuongezewa madarasa matano.
ambao wanafunzi wanasomea mpaka hivi sasa, ambayo ina gharama ya shilingi milioni 477. Serikali imetenga shilingi milioni 449 kwa ujenzi na ukarabati wa shule mbili. Moja ilikuwa ni shule ya Kibaha Sekondari, Kibaha shule ya msingi pamoja na shule ya msingi Jitihada. Lakini pia serikali ya awamu ya sita imetenga au ilitenga shilingi milioni 277 wa ujenzi wa zahanati ya Bungo, ambapo raia wote wanapata huduma za kiafya ambayo ipo katika kata ya Mkuza. Lakini pia serikali ya awamu ya sita imeweza kujenga shule ya sekondari ya Shimbo Mkuza Secondary School ambayo inayopatikana katika mtaa wa Mbwate, ambapo inagharimu shilingi milioni 528, ambapo wanafunzi wote wa kata ya Mkuza wanapata huduma za kielimu. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wenye viti wa serikali ya mitaa, lakini pia tunawashukuru viongozi wote hususani, lakini pia tunamshukuru mbunge wa jimbo la Kibaha mji ndugu Koka Francis Koka kwa kuweza kushirikiana na ndugu Focus Paulo wa kata ya Mkuza, lakini pia kwa kushirikiana na wenye viti wa serikali ya mitaa ambapo wamewezesha zoezi hili la usimamizi wa miradi hii ambayo wahusika au wanufaika wakubwa ni wananchi wa kata ya Mkuza.